Dozen Selection.
Bali kuingia kwenye kampuni hii, kujiunga na kampuni hii ya Codetech ni ubora wa bidhaa. Mimi sio tu pesa, sio tu malipo ambayo nayapata, tuseme mshahara. Ni pia napenda kutangaza kitu ambacho nakijua ni kizuri, kitu ambacho pia nimewahi kukitumia, kitu ambacho yani nina experience nacho. Kwa hiyo ubora wa bidhaa, na pia ni bidhaa ambayo naamini Watanzania wengi wanaweza ku afford kwa sababu ni bidhaa ambayo inajali Watanzania na ni kampuni pia ambayo inajali uwezo wa kifedha wa Tanzania. Kwa hiyo naamini kabisa kwa nguvu yangu ambayo mimi naiongezea hapa, Watanzania wengi watazidi kufikiwa na watazidi kujua ubora wa vitu vya Codetech na pia wataweza kutumia na kununua. Yes.
Kuhusu mkataba mwenyewe.
Boss. Oh, that's I'm not supposed to do that.
Okay, sawa. Before nilikuwa namuona Wema Sepetu. Sijafahamu kama sasa hivi bado anaendelea kutangaza au yuko vipi hasa. Ushawasiliana naye namna gani toka mnafanya kazi na Kuku?
Naona hilo swali la
Boss.
Madam, hilo lina maelezo gani?
Sisi Codetech na Wema Sepetu bado tunafanya kazi kwa sababu sisi ni main sponsor wa Kuku's Wema Sepetu Show. Kwa hiyo Wema bado ni sehemu ya familia ya Codetech kwa sababu tuna sponsor kipindi chake.
Hamisa, kama balozi unafiliaje kufanya kazi na Wema?
Najisikia vizuri, nafanyaga kazi na kampuni ambazo huwa kuna watu wengine ambao nafanyaga nao kazi. So ni kazi zinaendelea kufanyika. Yeah.
Okay, Hamisa, kuna shabiki nao anauliza kwamba kuna vyombo umeviandaa kwa ajili ya Aziz Ki labda.
Sasa kwenye hilo swala inabidi awe mteja, inabidi aje kutusupport, na kama mimi natangaza atapenda matangazo yangu, atanunua. Yes.
Okay.
Hata wewe pia ukipenda, sio yeye tu.
Kuna namna umemshawishi labda naye asogee kote tu?
Hapana, nadhani mpaka na yeye akiona matangazo kama utakavyoyaona wewe, akishawishika atasupport.
Sawa.
Yes.
Uhakikishie kwa sababu kamera zote ziko on hapa. Wengi ambao wanaona videos zile ukiwa na Azizi, ile mishikano shikano, watu wana connect dots sana kwamba mna mahusiano ya kimapenzi. Iko sawa hiyo?
I don't think is it okay, so sidhani kama kuna mishikano kama unavyosema ambayo imewahi kuonekana hapa.
Kumbatia.
Hapana. Hata kama una kitu chochote kilichoonekana nadhani cha kawaida tu, ni kitendo ambacho hata mimi na wewe kinaweza kikafanyika. Yes, kwa hiyo ni jambo tu la kawaida.
Ona sasa.
Kwa hiyo nadhani
Ehe.
yes. Nimesema mwanzo na nitasema tena, I'm very much single. Mimi, yeah, I'm very much single. Yes, niko single. Yeah.
Ready to mingle.
I'm not even ready to mingle. I'm taking my time. Yeah.
Hamisa, unahisi labda mashabiki wanapaswa kutambua kwamba kumsapoti mtu au kuwa karibu na mtu kama vile ambavyo upo na Aziz Ki, inawezekana kwa kuna urafiki tu wa kawaida, sio lazima iwe mahusiano. Waaminishe hilo.
Mimi nadhani kwa mashabiki zangu hawana tatizo. Yaani hawana tatizo. Mashabiki naamini kwamba wanatoa vitu kutoka nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa hiyo nyie mtakavyoweka pale bango litakavyosema ndivyo jinsi wananchi watakavyolipokea. Lakini sidhani kama kuna kitendo ama kitu chochote ambacho ni tofauti ama ni extraordinary ambacho kimetokea tuseme mtu aweze kufikiria hivyo. Nadhani mtu yeyote mwenye akili timamu na mwenye macho ataona kwamba ni jambo tu la kawaida. Mimi sina rafiki mmoja tuseme labda wa jinsia ya kiume. Na naamini kama Mtanzania nina haki ya kuongea na mtu yoyote, kuongozana na mtu yoyote na kuongea na mtu yoyote. Yes.
Leo kwenye hii balozi ya Codetech pengine pia ungethibitisha kuwa kama moja kati ya wasanii wa kike warembo na wanawakilisha hii nchi, ni sahihi kwamba kuwa wasanii mnatumika labda kubakisha baadhi ya wachezaji nchini, wabaki kwa yani mkataba ukiisha nyinyi bana, hakikisha haondoki huyu.
Mimi sijawahi kusikia, actually nasikia kutoka kwako sasa hivi, sijawahi kusikia chochote na sijui kama kitu kama hicho kipo, honestly speaking. Mimi najuana na watu wengi tu na huwaga ninajumuika na watu wengi tu. So whether kuhusu kazi zao siwezi kuzifahamu kama wao hawawezi kuzifahamu kazi zangu mimi, kwa sababu kujuana na mtu na kufanya kazi na mtu ni vitu tofauti. Kwa sasa hivi tunajuana, hatufanyi kazi. Yes.
So next question itakuwa kuhusu mambo ya products.
Sawa sawa.
Okay.
Karibu dada.
Habari za saizi.
Salama.
Unajua nimekutana na waandishi hapa chini wakati nakuja, lakini cha kushangaza ni kwamba yani hawakunisalimia. Sasa ninataka kujua ni kwamba mkiwa kwenye kazi mnakuwa mnatakiwa tu muwe busy na kamera. Ndio hivyo.
Au ulipokuja wewe pale ilikuwa ngumu kusalimia.
Taratibu
Hapa ndo sehemu sahihi ya kukusalimia wewe sasa.
Aha, unajua nataka kuuliza, nitauliza humo ndani.
Haujambo Hamisa.
Kwa mara nyingine tena ningependa kuwashukuru kwa kujitokeza. Huwa mara nyingi nikiwa na jambo langu hamniachi nyuma. Kwa hiyo nawashukuru sana. Pia ningependa kutoa shukrani kwa familia yangu mpya ya Kotek kwa kuniamini na kwa kuniajiri, kwa sababu mimi niko hapa kama mwajiriwa. Na kama tunavyojua kwamba brand ya Kotek sio brand mpya, ni brand ambayo ipo muda mrefu na ni brand ambayo tayari ni maarufu. Kwa hiyo mimi ninaongezea tu kidogo pale ambapo wamefika. Na uzuri wa kwamba kuhusu Kotek ni kwamba bei ni za Kitanzania kabisa, ni very affordable, na mimi nikiwa kama mama itanisaidia sana katika nyumbani kwangu, na tayari kuna baadhi ya vitu tayari nilikuwa nishaanza kutumia, kwa hiyo ndio maana hata kupata deal pia ilikuwa ni rahisi. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru tena na kuambia Watanzania wenzangu tutumie vitu kutoka Kotek, na kuna masurprise kibao sana yanakuja, offers kibao, kwa sababu uzuri wa mimi nikiwa natangaza.